Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina umuite Yona Mzito, msaliwa wa Mumias, Kakamega County. Mimi ni mwokofu, nampenda Yesu, ni Bwana, ni mwokozi wa maisha yangu. Niko hapa kwa siku ya leo kwa ajili ya kukupea neno ambalo linaitwa imani yako. Imani yako wewe mwanadamu unayeishi kama mimi pamoja na wewe. Najua tukiwa pamoja lazima tusemezane na tuelimishane, na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako lazima ushare na mwingine, na mwingine aweze kushare tena bado na mwingine. Nimekuletea hili neno siku ya leo sababu Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu, upande wa right na left na kila pande zote. Kwa kusema ukweli ni ya kwamba hili neno ambalo linaitwa imani, watu wengi wamepungukiwa na imani katika ndani ya mioyo yao na maisha yao, lakini ukijua ya kwamba umepungukiwa na imani, fight na hiyo imani yako iweze kurudi ni haraka, lakini ukichelewa na ukae sana, naendanga inaenda inakaa, na baadaye unapatikana kwa shimo ambaye hauwezi saidika mpaka siku za mwisho. Ukiangalia kama maisha tunayoishi kwa saa hii, watu wengi wamepungukiwa na imani mpaka wengine wameacha kanisa, wameacha njia za Bwana kwa sababu ya kupungukiwa na imani. Nimekuja nikufunza siku ya leo vile imani inavyopatikana ndani ya moyo wako, vile imani inafanya kazi ndani ya moyo wako, na imani inakaa wapi ndani ya mwili yako. Okay, imani ni silaha tosha yangu mimi na wewe mwanadamu, na nitazama na msikilizaji unayesikia kwa siku ya leo, fadhali usipite katika hii video yangu, kwa sababu ni kwa upendo wa Bwana aliye hai aliyeniwezesha ya kwamba nikanene pamoja nawe kwa ajili ya silaha ambayo inaitwa imani. Imani ni silaha tosha katika ndani ya moyo wako. Imani inakuja ya kwamba wakati unapoweka chini makoti kwa kukiri Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yako, hapo ndio mahali Mungu anachukua nafasi ya kuweka imani ndani ya moyo wako. Na Mungu anaweka ndani ya moyo wako imani kivipi? Mungu anaweka ndani ya moyo wako imani kupitia through Roho Mtakatifu aliye ndani yako, aliye na nguvu na mamlaka. Yeye ndiye amepewa nafasi ya kukaa ndani ya moyo wako kama senta. Moyo wako ni kama senta. Sasa hii senta anatumanisha, Mungu anatumanisha, umeshakiri na kinywa chako. Sasa Mungu anatumanisha Roho Mtakatifu anakuja anakaa ndani ya huu moyo wako senta. Sasa kila kitu ambacho Mungu anatuma kutoka kwake akitumia wewe, anatumia through huyu Roho Mtakatifu. Amepewa mamlaka. Huyu Roho Mtakatifu ana kazi mingi sana ndani yako. Anapoingia ndani yako huyu Roho Mtakatifu, ukiwa na wivu na mwenzako itaondoka. Ukiwa na magonjwa ndani ya mwili yako itaondoka. Ukiwa na chochote kitaondoka. Bora tu kiwe chochote ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu kitaondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu yeye anatumia nguvu za Bwana aliye juu, aliye hai, aliyekuweka katika dunia hii. Naye Yesu Kristo yeye pia ako kwa ajili ya mawasiliano pamoja na huyu Roho Mtakatifu. Na kusema ukweli ni ya kwamba watu wengi tumejisahau, ndio kwa maana wengi wanatoka katika makanisa, wengi wanatoka katika njia za Mungu, wengi wanatoka katika njia ambazo wako sawa, wanaelekea mahali pengine ambapo patawaletea shida baadaye, pa kutokujua ya kwamba mtu hawezi acha njia ya Mungu akijua tu ninaacha hizi njia kwa sababu ya kitu fulani. Hapana. Kitambo mtu akiri na kinywa chake ya kwamba nimeacha hii njia, nataka nikuwe hivi na hivi na hivi, nikuwe msharati wala nifanye kitu kingine ambaye haipendezi Mungu, huyu Roho Mtakatifu ashamuondokea, huyo amepaki mtungi mtupu. Okay, huyu Roho Mtakatifu anapotumwa ndani ya moyo wako, ukianza kufanya kazi, Roho Mtakatifu anafanya through na mawazo yako. Yeye ndiye anakuongoza na kuambia sasa hapa pitia hapa, sasa hapa fanya hii, sasa hapa fanya hii, sasa hapa fanya hii, sasa hapa fanya hii. Na huyu Roho Mtakatifu ako connection na Mungu wetu aliye hai. Ni kwa maana nimesema ya kwamba Roho Mtakatifu akishatumwa ndani ya moyo wako Na umekiri ya kwamba Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yako, huyu Roho Mtakatifu anakusafisha ndani yako, anafanya mwili yako inakuwa sawa, anafanya unakuwa na upendo na kila mwanadamu, anafanya unaishi mahali mbali, unaweza toka hapa tuende uishi nchi ingine kwa sababu ya huyo Roho Mtakatifu aliyetumwa ndani yako. So wapendwa, ukipata mtu mwenye mwanadamu ambaye amesahau huyo Roho Mtakatifu anaonekana tu. Ndio kwa maana sisi Wakristo tunasema ya kwamba huyu mtu anafaa kukombolewa, huyu mtu anafaa kuombewa, huyu mtu anafaa kuonyeshwa njia, huyu mtu anafaa kuokoka, vitu kama hizo, kwa sababu Roho Mtakatifu amemwondokea. Sasa Mungu ana nafasi ya kuingia ndani ya huyo mtu na kufanya kile ambacho alimwahidi katika maisha yake na kufanya kile ambacho ameruhusu ya kwamba atakifanya katika maisha yake. Watu wengi ndoa zao zimevunjika, watu wengi ni wagonjwa, watu wengi wana mashida kadhaa. Ndiyo, hatukatai, hata Wakristo wako na mashida, lakini kuna shida za Mkristo yule ambaye amekiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake na matendo yake iko pamoja, inapendeza Mungu. Shida kama hizo ni shida ambaye Mungu mwenyewe anasuluhisha. Yeye anapoweka chini makoti, anachukua hiyo uzito, anaachia Mungu. Sasa Mungu yeye ndiye anabeba hiyo uzito, badala ya yeye afanye nini? Abebe. Na yule mtu ambaye mwanadamu ambaye hajakiri ndani yake na hana Roho Mtakatifu ndani yake, mwanadamu kama huyo ni yule mwanadamu ambaye uzito wake yeye anabeba mwenyewe, nguvu zake ama shida zake yeye anabeba mwenyewe. Lakini ukipata yule Mkristo ambaye amekiri ndani yake ya kwamba Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yake, hawezi beba mizigo yake yeye mwenyewe. Ni Mungu anamsaidia, ni Mungu anambebea shida zake. Ndio kwa maana unaona Mkristo kila wakati na kila saa, yeye mwili yake inametameta, hata kama ako na shida, hata kama ana shida haijalishi. Kwa sababu ni gani? Yeye anafanya kazi pamoja na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anafanya kazi pamoja na Mungu, na Roho Mtakatifu huyu ndiye anamuongoza, ndiye anamuelekeza mali anafaa kufanya na chochote anafaa kufanya katika maisha yake na katika nyumba yake na katika chochote na katika njia ya Bwana na katika kazi ya Bwana. So wapendwa, hapo mahali mlipo, ya kwamba Roho Mtakatifu akikuondokea kitoko tu hivi, ndio kwa maana unaona wengi wanaondokewa na Roho Mtakatifu, wanakutwa na majanga ingine ambaye haiwezi suluhishwa kwa wakati ama kwa haraka. Ndio kwa sababu unapata mtu ya kwamba Roho Mtakatifu amemwondokea, na katika hiyo Roho Mtakatifu kuchukua hiyo hatua kumwondokea, sio kwa sababu ni kukupenda kwa huyo mtu, ni kwa sababu ya kushawishiwa na nguvu za kinyume na mapenzi ya Mungu. Wapendwa, hapo mahali mlipo, mjue ya kwamba Roho Mtakatifu akikuondokea wewe una uzito katika maisha yako, wewe una uzito katika njia zako, wewe una uzito katika nyumba yako wewe mwenyewe, wewe una uzito katika kazi ya mikono yako, wewe una uzito katika chochote unachokifanya katika kinyume na mapenzi ya Mungu. Kuwa masikio yako pea Mungu, mawazo yako pea Mungu, naye Roho Mtakatifu aweze kupata nafasi ila na kuhudumia kila siku na kila saa, na mapenzi yake iweze kutimia ndani yako wewe mwanadamu hapo ulipo. Haijalishi unaenda kanisa, haijalishi hauendi kanisa, sababu hata kuna wengi wanaenda kanisa, lakini Roho Mtakatifu amewaondokea. Amewaondokea kwa sababu gani? Amewaondokea kwa sababu ya matendo yao haiendanishi pamoja na ule Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anaongozwa na Baba wetu Mungu wetu wa mbinguni aliye juu. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako utakuwa na neema kila mahali unapita, bila watu watakuwa wakikuona. Haijalishi unaishi maisha gani, haijalishi unapitia uzito kiasi gani, lakini ukiwa pamoja na yeye, yeye ana kifunguo, yeye ana uwezo, yeye ana nguvu, yeye ana mamlaka ya kukupea chochote na kukufunulia mambo kadhaa ambayo inafanyika na ambayo inafaa kufanyika mbeleni, na anakufunulia mpaka wale watu ambaye wana uzito katika maisha yao, na anakufunulia mpaka kile ambacho utakula kesho na kesho kutwa, sababu yeye ako na mamlaka, amepewa hiyo ruhusa, na pasipokuwa na yeye sisi hakuna chochote tunaweza fanya, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ndiye anainua imani yako, inakuwa kisesi ndani yako, hasa unaweza kaa chini hivi Hata kuzungumzia kwambie kesho utafanya kitu fulani, nikifika hiyo kesho hiyo kitu kinafanya nini? Kinatimia. Kwa sababu gani? Anajua ya kwamba wewe uko pamoja na Mungu aliye juu, na anajua ya kwamba wewe ukiwa pamoja na Mungu uko pamoja na yeye aliyetumwa kwako kwa uwezo wake Mungu wetu aliye juu na kwa mamlaka yake. Wapendwa, unaposimama katika kusoma neno, unaposimama katika kutii, unaposimama katika maombi, unaposimama katika majira ambayo inapendeza Mungu, Mungu atakutenda, atakupigania, atainua huyu Roho Mtakatifu aliye ndani yako, atafanya kazi usiku na mchana, atakuongoza kila wakati. Wapendwa, mtii kwa kila jambo ambalo Mungu anahitaji katika maisha yenu, ndio muweze kuona kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi pamoja na nyinyi na anamuongoza na anawapigania. Mahali ambapo unaenda kuingia kwa shimo, yeye ananena ndani yako, anakufanyia marekebisho. Mwenyewe unajikuta tu ya kwamba ulikuwa upite njia fulani, lakini katika hiyo njia haukupita, na hapo mahali umefika kuna kitu imefanyika na tayari ushapita hapo. Wapendwa, tuinamie Mungu akuwe ndani ya mioyo yetu, atupiganie. Siku ya leo nanena pamoja na wewe kwa sababu ya upendo wa Mungu, ya kwamba unapoona umepotea, unapotea katika maombi, unapotea katika kusoma neno, unapotea katika kuingia pale kanisani, unapotea katika matoleo, ujue ya kwamba Roho Mtakatifu ameanza kuondokea. Na Roho Mtakatifu akianza kuondokea, wewe imani yako itarudi chini, na before kirudi chini, before upate mchungaji akushike mkono tena iamuke irudi kwa laini, itakuwa very late, na hiyo sio kitu ambayo inaweza pendeza Mungu. Na hata kazi kama hiyo ndio kazi inaletanga uzito katika mbele ya wachungaji, ambapo sisi kama watumishi wa Mungu tunapenda wewe ushikilie na imani yako iweze kufanya kazi. Pendwa, hapo mlipo, Mungu awabariki na watende mema, na muwe pamoja na kila jambo ambalo anawasiliana na nyinyi katika imani yenu na mioyo yenu na maisha yenu. Mungu awatende mema na awaweke huru, na mtie bidii katika kusoma neno na kumwabudu na kutii ya kwamba chochote anaposema ya kwamba muinamie na msifu. Yeye ndiyo pekee aliye na uwezo na mamlaka. Mwabudu, msifu, naye njia zake muweze kuona kuingia katika ufalme wa milele, muweze kukutana na majira mapya katika ndani ya mioyo yenu na maisha yenu. Hapo mahali mlipo, msipite katika hii video, muiangalie tu, muitazame na msikie yale ambayo yako ndani, na Mungu atawabariki na atawainua, atawaweka kiwango ambayo itapendeza ndani mwenu anapo kumwabudu na kusoma neno. Asante, Mungu awabariki na watende mema. Shalom, shalom. Asante. Mungu awe pamoja nanyi.